Ntibazonkiza agomea mkataba wa mwaka mmoja. Kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Saido Ntibazonkiza amegomea mkataba wa mwaka mmoja huku akitaka uongozi wa klabu hiyo kumpa mkataba wa miaka miwili. Yupo kwenye kiwango bora kabisa akiwa ni mfungaji bora namba 2 wa klabu hiyo nyuma mshambuliaji Jean Baleke. Mkataba wake umebakiza miezi 6 na amepokea ofa mbalimbali kutoka klabu mbalimbali. Tunasubiri kuona je, Simba watakubali kumpa mkataba miaka miwili au Saido Ntibazonkiza kwenda kwenye timu ambayo inamuhitaji. Hizi ni tetesi kwenye dirisha hili dogo la usajili kuhusiana na mchezaji wa Simba Saido ambaye msimu uliomalizika yani 2022 2023 alikuwa mfungaji bora akilingana magoli pamoja na Fiston Kalala Mayele mshambuliaji wa Piramidi, na wakati huo wa Yanga wote wakilingana magoli 17. Kwa msimu huu Saido Ntibazonkiza kiwango chake sio kama cha msimu uliomalizika ndani ya klabu ya Simba, wakati huo Simba ikinolewa na kocha Juma Mgunda. Tunasubiri je, Saido Ntibazonkiza atakuwa na makali ipi katika mechi za kuendelea hapa, ambapo Simba kwa hivi sasa wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa na pointi 5 pamoja na watani wao Yanga. Saido Ntibazonkiza amekuwa ni mchezaji tegemezi ndani ya kikosi cha Simba, kwani mipira iliyokufa huwa Saido Ntibazonkiza anapewa na wachezaji wenzake. Mipira yote iliyokufa ikiwa kona, free kick hupigwa na Saido Ntibazonkiza.